Ukurasa 56 paragrafu ya kwanza, nasoma maneno yafuatayo: hali ya kimwili na kiakili ya wazazi hurithishwa kwa watoto wao. Hili ni jambo ambalo halizingatiwi ipasavyo. Mahali popote ambapo tabia za wazazi ni kinyume na sheria za asili, jeraha lililotengenezwa hurithishwa kwa vizazi vinavyofuata. Shetani analijua hili vizuri sana na anaendeleza kazi yake kwa njia ya kurithisha. Wale wanaopendeza na kuitosheleza tamaa ya mwili hakika wataweka muhuri kwa watoto wao mazoea mabaya ya kupindukia ya uchafu wao wa mwili na wa maadili. Kwa hiyo watoto wanapozaliwa kutoka kwa wazazi wao wanakuwa na sura na mfano wa wazazi wao. Kwa hiyo kama ni shauku ya mzazi yeyote kuwa na mtoto mwenye tabia njema.